Amekuwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo huu wa Kariakoo Derby na kufunga goli letu la leo, na naweza kusema goli letu kwa kuwa ni goli lililowapa furaha wananchi. Max Nzengeli, hongera sana kwa kupata tuzo hii, hongera kwa kufunga tena goli.
Asante sana bro, nashukuru Mungu.
Imekuwa unawafunga Simba mara nyingi, kuna nini unaweza ukazungumza?
Cha kuzungumza kwa kweli hamna. So tunashukuru Mungu kwa sababu analipa na hiyo nafasi ya kufunga kwenye mechi ya dabi, ni mechi muhimu sana kwa timu. So mimi nashukuru Mungu, yani nashukuru Mungu sana, sina hata neno kusema.
Uliwaza leo utafunga?
Niliwaza, yani nilikuwaza, niliwaza. Lakini kukua kama naenda hapa nafunga. So lakini kuwaza kwa sababu ni kitu kawaida na leo niendi nikafunge itafanya vizuri. So nimefunga, nashukuru Mungu, alafu nashukuru kila wananchi wamekuja leo kusupport sisi kama wachezaji, wamekuja pia kusupport timu yao, ni vizuri sana. So tunawaambia asante sana.
Niambie mchezo ulikuwa vipi uwanjani? Kipindi cha kwanza kimemalizika kwa 0-0, lakini baadaye umekuja tumepata goli la free kick ambalo pia huwa tunafanya mazoezi.
Yani hiyo Afrika siku hizi tunaifanya mazoezi sana. Lakini kwa kila wananchi ni support yao. Yani support yao ina
Huyu mtoto alitabiri Max atafunga goli moja leo.
huyu mtoto yangu huyu.
Okay, Suda.
Mtoto yangu
Huyu mtoto alisema kwamba utafunga goli siku ya leo.
ameniambia jana. Ameniambia jana utafunga.
Umejisikiaje baada ya Max kufunga?
Nimejisikia vizuri.
Ulijuaje? Uliona nini ukasema Max anafunga leo?
Sijaona chochote nilitabiria.
Ulitabiri. Utabiri wako umetimia.
Na nilisema hivi Simba leo lazima afungwe.
Lazima afungwe. Max, unamwambia nini Suda, mtoto mdogo ambaye anashabiki Yanga?
Yani mtoto ananitumia message mara nyingi sana. So nampenda na mimi nitaendelea kupambana kwa ajili ya timu.
Boka.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.